Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Zile nusus na adilla zilizokuja vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyojizungumzia yeye mwenyewe nafsi yake haimpelekei wala haipaswi kwa Muislamu kuwa ni mwenye kukata tamaa abadan. Kila unayosoma katika aya au aya nyingi za Qur'ani au nusus za Sunna utakuta ni zenye kumpa moyo Muislamu, ni zenye kumpa moyo yule ambaye kwamba ana mitihani kila sampuli, kwamba upande wa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa zaidi kuliko upande huu ambao wewe umeushikilia wa kukata tamaa. Fi alhadithi as-sahih min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ja'ala Allahu ar-rahmata mi'ata juz'in فأمسك عنده 99 وأنزل في الأرض جزءا واحدا فمن ذلك الجزء يتراحم الخلائق حتى ترفع الدابة أو الفرس حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. أسمى متومي صلى الله عليه وسلم إن الله جعل الرحمة 100 جزء. Allah subhanahu wa ta'ala amezifanya hizi rahma sehemu 100. Allahu azza wa jalla amezigawanya rahma sehemu 100. Faamsaka indahu 99, akabaki nazo yeye sehemu 99, 99 akabaki nazo yeye Allah jalla wa ala. Yani hizo amepwekeka nazo yeye, hakuna mwingine anashirikiana katika hizo juzu sehemu 99. Wa anzala fil ardi juz'an wahida, na akateremsha katika ardhi sehemu moja. Hiyo sehemu moja ndio tumegawanyiwa viumbe vyote ambao vinaishi katika ardhi, majini, wanadamu, wanyama, wadudu. Hiyo sehemu moja Allahu azza wa jalla qasamaha baina khalqihi, mpaka kiasi cha kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, famin dhalika aljuz, kutokamana na hiyo sehemu moja iliyogawanyiwa viumbe vyake, yatarahamu alkhalaiq, wanadamu au viumbe ndio wanahurumiana. Mnyama anamhurumia mnyama mwenzake, mwanadamu anamhurumia mwanadamu mwenzake. Hiyo sehemu moja Allah subhanahu wa ta'ala aliyogawanyia viumbe vyake, yatarahamu alkhalaiq hatta tarfa'u ad-dabbatu au alfarasu hafiraha an waladiha, ni katika rahma ambayo inapatikana kwa viumbe vya Allah jalla wa ala. Hata mnyama vile vile ananyanyua mguu wake ili usije ukamkinyaga mtoto wake ukamuumiza. Ndio maana utakuta mnyama akizaa, ni mnyama yoyote, utamkuta ana tahadhari sana juu ya mtoto wake asije akamlalia akamuumiza. Na ukijaribu kutaka kumgusa, basi wewe uhakikishe umehatarisha maisha yako. Kwa nini? Ni rahma Allah subhanahu wa ta'ala aliyejalia. Ndovu jumla ya mwili wake, lakini hakuna siku atazaa kisha aje mkanyage mtoto wake. Na akiona kwamba mimi hapa nimekurubia kumuumiza mtoto, basi yarfa hafira, ananyanyua mguu wake, hatta la yaqa ala waladiha khashyata an tusibahu, kuogopea asije ikamdhuru ule mguu wake. Ya subhanallah, ndugu zangu katika iman, tasawwar Allah azza wa jal baqiya indahu 99 juz'a, sehemu 99 amebaki nazo. Hizi alizobakia nazo asifanyie nini? Basi tu amebakia nazo? La, yuridu an yarhama biha ibadahu fil janna yawm alqiyama. Kwa hivyo hakika maisha ni maisha ya janna, kwa sababu zile rahma zote 99 utakwenda kuzikuta huko. Hii rahma iliyoko duniani ni sehemu moja katika sehemu 100. 99 ambayo ndio rahma hakikia ni pale utakapoingia katika maisha ya kihalisi, maisha ya ukweli. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan, hayo ndio maisha ya kikweli. Haya ni kama ndoto, nahnu fi adghath ahlam. Haya ni mfano wa maisha ambayo ni maisha ya halisi utakwenda kuyaona huko. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan, maisha ya kikweli ni maisha ya akhira. Na ndiyo maana utakapoingia janna, Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia janna fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ahibati alkiram, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufafanulia vile rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ile iko. Yaqulu alayhi salatu wassalam fima rawahu al-Bukhari min hadithi Abi Huraira, lamma qadha Allahu al-khalq, Allah subhanahu wa ta'ala alipomaliza kuumba viumbe vyote, kataba fi kitabihi, aliandika katika kitabu chake, yani al-lawh al-mahfudh, fawqahu fahuwa indahu fawqa al-arsh. Hicho kitabu akonacho yeye Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yuko juu ya arshi yake. Inna rahmati ghalabat ghadabi, kaandika katika lawhul mahfudh kwamba huruma yangu imeshinda ghadhabi yangu, huruma yangu imeshinda ghadhabi yangu. Katika riwaya nyingine, sabaqat ghadabi, rahma yangu imetangulia ghadhabi yangu. Ila hadha alhaddi akhi almuslim, kwa nini muislamu afike kwenye daraja na haddi ya kwamba yeye amekata tamaa katika maisha yake? Kuna watu wengi wanazongwa na mambo katika nafsi zao, na pengine tuko nao hapa. Wengine wamekata tamaa hawapati mtoto, wengine wamekata tamaa wataka mke hawaoi, wengine wamekata tamaa hapati kazi. Yani kila mmoja ana mengi ambayo kwamba yamemfanya mpaka yeye ana lose hope katika maisha. Lakini ikiwa utasikia maneno kama haya, bila shaka tashhadhu alhimam, zinanyanyua himma za Muislamu na kuwa na raja hali ya juu kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika vita alimkuta mama ambaye alikuwa amepoteza mtoto wake, na tunajua sisi vile mama alivyo na huruma na mtoto wake. Akakaa kwa muda, mara akampata mtoto wake huyu, akamkumbatia kama ambavyo unavyojua vile mtu ambaye alikuwa amemkosa mtu kisha baadaye akampata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, araaitum hadhihi al-um tarihatan waladaha fi an-nar, hivi huyu mama yawezekana baada ya kuwa amemkosa mtoto wake mpaka imefika hadi ya kukata tamaa, pengine huyu mtoto wangu ameuliwa katika vita, kisha baada ya muda Allah subhanahu wa ta'ala amemleta na akamkumbatia, ishara ya kuonyesha mahaba yake na huruma yake kwa mtoto wake, kisha aweza amchukue amtie motoni? Yamkinika kwenye akili huyu mama amchukue mtoto amtie motoni? Masahaba akamwambia haiwezekani ya Rasulullah. Mtume anataka kuwafundisha, na kuna risala, ujumbe mkubwa adhima anataka kuwafundisha masahaba, na ni ujumbe kwetu sisi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, lallahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha, basi Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma zaidi kwa waja wake hata kushinda huyu mama kwa mtoto wake. Kwa hivyo kama ambavyo huyu hawezi mtia mtoto wake motoni, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukuadhibu wewe Muislamu mu'min, maadama anta tarju minhu khaira, maadamu watarajia mema. Na tulizungumza jana haqiqatu husni dhanni billahi jalla wa ala. Ni nini maana ya husnu dhanni billah? Ni lazima husnu dhanni billah ifuatane na amali, si husnu dhanni billahi peke yake. Tukataja maneno ya Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, asema lau siku ya Kiyama Allahu azza wa jalla atanikhiyarisha mimi baina ya kuhukumiwa na mamangu na babangu na baina ya yeye anihukumu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lakhtartu an yuhakimani Allahu jalla wa ala, ningelichagua Allah anihukumu. Tasawwar, ni nini kilichompelekea kusema maneno haya? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hii hadith tulioitaja sasa hivi, lallahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha. Allah subhanahu wa ta'ala Anawahurumia zaidi, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na anatujua udhaifu wetu, na lau si rahma yake na huruma yake sisi tungelikuwa hakuna katika ardhi. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka alaiha ma taraka ala dhahriha min dabba, kungelikuwa hakuna mtu anaishi katika hii, lakini ni rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii rahma iko na athari nyingi, athar hadhi rahma kathira. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala alipozitaja hizi hadithi mbili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka rahma 100, rahma 99 akachukua yeye, moja akapeana viumbe vyake, na kwa hiyo rahma hiyo ndio wanahurumiana baadhi yao kwa baadhi. Na hii hadithi ya pili ya Abi Huraira kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna rahmati ghalabat rahmati, inna rahmati ghalabat ghadabi, huruma yangu imeshinda na imetangulia hasira zangu. Baada ya kuzitaja hizi hadithi anasema Nawawi rahimahullah, hadhihi alahadithu, hadithi hizi min ahadithi arraja walbisharati lilmuslimin, ni katika hadithi zinazompatia Muislamu matarajio, wa albishara, zinampatia bishara Waislamu. Kisha anasema rahimahullah, qala alulama, wanasema wanavioni, anafafanua makusudio ya haya maneno aliyotaja nyuma kwamba hizi hadithi ndani yake kuna rajaa na bishara kwa Waislamu. Kivipi? Anasema qala alulama li'annahu idha hasala lilinsani min rahmatin wahida, kwa sababu lau Muislamu atapata rahma moja, hii iliyotajwa kwamba ndiyo hii iliyoteremshwa kwenye viumbe vyake, hii ambayo tunashirikiana kwenye viumbe, lau utapata rahma moja fi hadhihi dar, katika nyumba hii yani dunia, almabniya ala alakdari, ambayo ni nyumba iliyojengewa juu ya visongo na shida na tabu. Dunia usitarajie kwamba utapata raha duniani kabisa. Dunia ni nyumba ya ibtila, buniyat ala akdar wa shadaid. Dunia imewekwa watu kuja kuonjwa, liyabluwakum khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum. Kwa hivyo usitarajie wewe kwamba dunia utapata starehe, hata ukamiliki utakachopata. Lazima, hakuna mtu ataishi hapo ulimwenguni kwamba yeye yuko kwenye raha masaa 24 au miaka yote iwaishi kwa raha. Hakuna stress, hakuna hamu, hakuna udhia, hakuna huzni, la. Kuna mambo ambayo lazima yamfikie Muislamu hapo. Shairi anasema thamaniyatun la budda minha ala alfata wala budda an tajriya alayhi thamaniya sururun wa hammun wa ijtima'un wa furqatun wa yusrun wa usrun thumma suqmun wa afiya. Haya mambo manane ni lazima kila mmoja atapitia katika maisha ya ulimwengu. Surur, duniani utaishi, kuna siku utakuwa na furaha, utakapofikiwa la kukufurahisha utafurahi. Umepata harusi, ikiwa wewe ni bwana harusi waoa na mtoto wako wamuozesha, umepata pesa, kazi yako imekufungukia, utafurahi, surur. Lakini kinyume chake kuna na hamu na huzn zitakufikia, utafiliwa na mtu wako wa karibu, mtoto wako, mke wako. Sururun wa ham wajtimaa. Kuna siku mtakuwa pamoja, kitu kimoja, mumeshirikiana, mumetangamana, wewe na familia yako, mke wako. Lakini kuna siku mutafarikiana, ima ni talaka au mmoja amtangulie mwenzake aende katika darul haq. Hamtoishi milele. Leo ni masahiba mwaelewana, kesho mtakorofishana, mutete, pengine subhanallah mufike kwenye daraja yani mpaka ukiambiwa hawa bwana walikuwa saa zote wako pamoja, masahibu kweli kweli. Lakini angalia sasa, baina samai wal ardh, ijtimaa wa furqa wa yusr. Kuna siku utakuta mambo yanakuendea barabara vizuri, yusr. Kisha kuna usr, mambo yatakuwa mazito. Biashara leo zaenda, mara biashara zimekuwa haziendi tena. Thumma suqm, maradhi, pambana na maradhi.
Kuna siku utapata afya. Wa hakadha, ndio ulimwengu ulivyo. Lakini Muislamu anatakiwa anapoishi ulimwenguni aishi hali ya kuwa anasubiri, kwa sababu Muislamu mambo yake yote ni khairi kama tulivyotaja. Utakapofikiwa na hili ujue ni khairi, utakapofikiwa hivi ni khairi. Na bila ya subra katika maisha ya dunia tutakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa ni muflisin. Anasema mmoja katika salafu salih rahimahullahu ta'ala, asema laula masaibu dunya ma'a ihtisabin lawaradna alqiyamata mafalis. Lau si hii misiba ya dunia yanayotukumba sisi Waislamu, mumin katika dunia yake, lau si hii misiba ambayo inatufikia sisi pamoja na ihtisab, kuwa na matarajio kwamba yale misiba yanayokufikia wewe una ujra mbele ya Allah. Unapofikwa na misiba lazima uweke katika nafsi yako kwamba mimi nina ujra wa kusubiri. Lau si hii misiba inayotukumba sisi duniani na tukawa na ihtisabu al-ajri min Allah azza wa jalla yawm al-qiyama, asema la waradna al-qiyamata mafalis, tutakwenda siku ya kiyama tukiwa tumefilisika, kwa sababu amali zetu sisi ni chache sana, ndugu zangu katika imani. A'mal, ibada na taa ni chache. Sasa hii mitihani hii tunayoipata duniani, hizi ndizo zitakwenda kutunyanyua daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bishart almuslim yahtasibu al-ajr. Unapofikiwa na msiba, tahtasibu al-ajra fi musibatik. Kwa hivyo anasema Nawawi, li'annahu idha hasala lilinsani min rahmatin wahidatin fi hadhihi ad-dar almabniya ala al-akdar al-islami wal-Qur'ani was-salati والرحمة في قلبه وغير ذلك مما أنعم الله عليه، فكيف الظن ب99 جزءا من الرحمة في دار الآخرة، وهي دار القرار ودار الجزاء. Ikiwa wewe umepata juzu moja katika hii rahma, Allah amekujalia kuwa wewe Muislamu, hiyo ni katika rahma. Katika hii dunia, nyumba ya mitihani, umepata rahma nyingi, mojawapo umepata Uislamu, umepata Qur'an, umepata neema ya sala, rahma hii ni rahma. Kadhalika rahma nyingine zote ulizozipata kati ya neema ambazo ni katika neema za dunia. Anasema fa kaifa dhannu, wewe watarajia vipi hizo 99 ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka janna, ambayo ndiyo darul qarari wa darul jaza. Kwa hivyo ikiwa wewe uko katika Uislamu ni neema na ni rahma, ni katika athari za rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu azza wa jalla katika Qur'ani ameiita mvua ni rahma, ni katika athari ya rahmatullahi azza wa jalla. Anasema jalla wa ala, adhunnu fi surati ar-Rum, fanzuru ila athari rahmatillahi kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Hapa alikuwa anazungumzia mvua, kwamba mvua ni katika athari ya rahmatullahi azza wa jalla. Uislamu ni athari ya rahmatullahi azza wa jalla. Wa hakadha ya ahibati alkiram, rahma nyingi Allah subhanahu wa ta'ala ametupa hapa duniani, lakini kuna rahma ambazo ni za kihakika na ni nyingi zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka siku ya Kiyama janna. Na ni katika athari zake siku ya Kiyama ni kwamba wale watu wa motoni watakapoingizwa motoni, moto utakuwa bado unadai kuna nafasi, kama ilivyoelezewa katika Qur'ani fi surati Muhammad, Imam, suratu Qaf, kwamba hal min mazid, moto utakuwa unadai kila ukitumbukizwa kule, nasema hal min mazid, hal min mazid, watatumbukizwa kufar mpaka watakapomalizika wale kufar, bado moto unadai. Fayadha'u Allahu azza wa jalla qadama, Allah aweke mguu wake ndani. Moto haushibi, bado unataka. Allah subhanahu wa ta'ala uweke mguu wake, usikiwe moto ukilalamika, ukipiga vitunu, qatin qatin, tosha, nishashiba sasa. Hataki Allah subhanahu wa ta'ala kufanya nini? Kuwaingiza watu motoni. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayunshi'u Allahu khalqan, Allah awaumbe viumbe vingine awaingize janna.
Awaingize janna. Hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati alkiram, waradat nusus kathira min alqur'ani was-sunna, zimekuja adilla nyingi katika Qur'ani na Sunna kuonyesha ukunjufu wa rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba rahma ya Allah ni wasi'. Kwa hivyo wewe Muislamu usiifanye ni finyo. Manake utawakuta baadhi ya watu wanawakatisha wenzao tamaa, kwambia wewe bwana, wewe hata huna haja ya kwenda kuswali, wewe subiri tu uende ukachomu. Yani akuvunja moyo. Na Muislamu hafai kuvunjika moyo yeye, wala hafai kumvunja Muislamu mwenzake moyo, kama tutakavyokuona maneno ya Sheikhul Islam mbele. Aya nyingi katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha sa'atu rahmatihi jalla wa ala, ukunjufu wa rahma yake kwa viumbe vyake. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wa rahmati wasi'at kulla shay, rahma yangu imekunjukia kila kitu. Kulla shay ni katika siyagh al-umum, kisha ni mudhaf, mudhaf ila nakira, kila kitu, hatta al-kuffar wanaingia hapo, mpaka wasiokuwa Waislamu, wale ambao kwamba wamsujudia asiyekuwa yeye Allah jalla wa ala. Kadhalika ana rahma yake hapa. Fakaifa bi anta ayuha almuslim, vipi wewe Muislamu ambaye unamwamini Allah, unamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasali, unafanya ibada, wallahi anta fi khair, wewe uko katika khair. Faamil alkhaira min rabbik, kuwa na tamaa, kuwa na matarajio mema na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Ikiwa rahma ya Allah imechanganya asiyekuwa Muislamu, fakaifa bilmuslim? Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa in kadhabuka faqul rabbukum dhu rahmatin wasi'ah. Fa in kadhabuka, watakapokukadhibisha wewe, yani Makuraish watakapomkanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale makafiri, faqul, sema, rabbukum dhu rahmatin wasi'a. Angalia, subhanallah, angalia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Makuraish, makafiri hao. Wamemkanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewaijia na haq, amewaijia na hidaya, amekuja kuwakomboa kutokamana na moto, na wanampinga. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala awaambia, fa in kadhabuka, watakapokukukanusha, faqul, sema, rabbukum dhu rahmatin wasi'a, Mola wenu ana rahma kunjufu. Bado mpaka sasa mkitaka kurudi nafasi iko. Jumla kuwa mumenikanusha, mumekataa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala awataka, awahitaji, iko nafasi kwenu nyinyi kurudi kwa Allah jalla wa ala. Si kwamba sisi leo wafalme wa duniani ukitaka kuingia wewe unaziwiliwa mpaka pengine upeleke application na pengine itashikwa itupwe huko, hakuna kuingia. Na pale umewekewa bodyguard ama bawaba pale, hufai kuingia. Wataka kwenda kumuona mheshimiwa, mpaka wakata tamaa, wanahusiwezi tena kumuona kwa sababu unazuiliwa. Na hivi ndivyo milango ya viumbe hufungwa, lakini mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala uko wazi masaa yote. Lakini qalilun minan nas, ni wachache katika watu wanaogonga mlango huo. Hawautaki mlango huo, wataka milango ya wanadamu. Pite kule uombe, unyenyekee, umdhalilifu, ufanye nini. Lakini hii inkisar na tadhallul hutaki kumfanyia yule ambaye anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kulluna abidun lillahi jalla wa ala, na ni katika maana ya ubudia ni adhul wal inkisar, ni watu wawe wadhalilifu mbele ya Allah jalla wa ala. Ahibati alkiram, rahma za Allah subhanahu wa ta'ala zimegawanyika sehemu mbili. Allahu azza wa jalla rahma yake imegawanyika sehemu mbili. Kuna rahma amma, kuna na rahma khassa. Rahma ambayo ni ya kuchanganya, haikubakisha kitu. Kuna na huruma yake ambayo ni khas kwa watu maalum. Rahma amma kama anavyosema Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika Sharh al-Aqida al-Wasitiyya, anasema farahmatu al-amma, ile huruma yenye kuchanganya vitu vyote, tashmalu jamia khalqihi hatta al-kuffar, inakusanya viumbe vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala, hata makafiri. Ndio hii aya tuliyosoma nyuma, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa rahmati wasi'at kulla shay. Hii ni rahma amma, hata makafiri wanaingia. Ndio utaona biashara zao hapa duniani zinawaendea, Lakini iko tofauti baina ya hizi rahma mbili, rahma amma na rahma khassa. Nasema Ibn Uthaymeen, farahmatu al-amma tashmalu jamia khalqihi hatta al-kuffar, inawakusanya viumbe vyote hata makafiri. Lakinna rahmata al-kuffari rahmatun jasadiyatun badaniyatun dunyawiyya qasiratun ghayat al-qusur. Rahma hii ya makafiri ni rahma ambayo ni ya kiwiliwili chao, yani utamkuta wasiokuwa Waislamu mara nyingi na afya zao, yani wana afya shekhe kama ndovu, lakini ukiwaangalia wale ambao ni Waislamu utakuta Allah amewapatia mtihani katika siha zao. Tena kila ukiwa imani yako ni ya juu, mtihani unazidi kuwa juu. Ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma as-salihuna thumma al-amthalu fal-amthal. Nabii Allah Ayyub alayhi salam, huyu ni nabii katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini alipewa mtihani wa maradhi. Wa hakadha, naangalia mashekhe wale washekhe wa kikweli vile Allah anavyowaonja. Angalia ulama wa kikweli vile Allah amewaonja katika kiwiliwili chao. Hakadha ndiyo hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya hivi kwa hikma yake na uadilifu jalla jalalu, ili azidi kunyanyuka daraja. Anasema rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wasiokuwa Waislamu ni rahma ya kiwiliwili chao. Utawaona wana mijiwili ya kisawa sawa. Ukilinganisha Muislamu ukimweka na sio kwa Muislamu, ukimpima utasema huu pengine yuwalambolea ile manyua, kumbe ni mwili wa kawaida tu. Badania dunyawiya qasira ghayat alqusur, ni rahma ya kidunia. Allah anawafungulia duniani, Allah subhanahu wa ta'ala anafungulia, na ndio tunavyoona. Na wengi katika Waislamu masakini wallahi wanaona wale bwana shekhe wako katika khairi kubwa sana, wasiokuwa Waislamu wako katika khairi. Mtazamo wa wengi ambao wana nadhra madia, materialistic, ni watu wanaangalia mambo ya madi. Wakiwaona wasiokuwa Waislamu ni wana miji tajiri, wao ndio wamemiliki kila kitu. Leo wakishakuamua kupandisha dola leo, basi kila kitu mpaka bolgami ile itapandishwa, kwa sababu dola impandishwa. Wao ndio wanao control yani. Na sisi tunawaona wao ndio katika wako mbele. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika aya nyingi kwamba Muislamu hafai kughurika, wala hii si maana kumaanisha kwamba wao ndio wamefaulu. La, hii ni rahma dunyawiya. Rahma haqiqiya ni rahma ambayo yashmalu dunya wal akhirah, ni rahma ambayo ni ya duniani na akhira, na hii ni khas kwa Muislamu. Anasema rahimahullah, wathania, ile rahma ya waumini ambayo ni rahma khasa lilmu'minina fahasb, ni ya waumini peke yake. Ni ipi hii rahma khasa? Anasema fahiya rahmatun imaniya diniya wa dunyawiya, ni rahma ya kiimani, ya kiroho, kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua kwamba wewe una iman. Hadhihi rahma adhima. Na hicho ndicho alichokikosa asiyekuwa Muislamu. Yeye katika moyo wake kuna shirk na kufur, giza la shirki na kufur, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekuingiza nuru ya iman na tauhid na aqida sahiha salima. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Yule ambaye kwamba Allah amekikunjua kifua chake kwa Uislamu, basi ajue fahuwa ala nurin min rabbih, yuko katika nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi tunatambua kwamba tuko kwenye nuru, wenzetu wako katika dhulumatul ashirki wal kufr, yatihun, hawajui mahali pa kuelekea kwa ushirikina na kufru katika moyo wao. Wewe na mimi Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua kuwa ni katika waumini. Tunatambua kwamba hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunatekeleza shukrani kwa Allah jalla wa ala, kwa sababu siku ya kiyama iman mu'minuna ndio watakaokuokoka, imani ile ndio itakuokoa baada rahmatillahi subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, hii rahma ya Allah azza wa jal ina athari.
Yani kuna athari zenye kuonyesha rahma ya Allah jalla wa ala. Kutaka kujua, yani lau tutakuzihesabu rahma za Allah, kwa sababu watu pengine wanafikiria rahma ya Allah pengine ni kupata pesa. Yani fikra zetu ni hizo. Ukiona wewe huna pesa, maisha kidogo tabu tabu, mimi Allah amenisahau bwana. Allah nisahau. Kukumbuka Allah mvipi? Allah akinikumbuka nitaka nione mafulusi yanaingia. Ndio yule ameenda haji, ambao wengine wanafanya ni istihzai fil haqiqa, na wama yanbaghi hadha. Ameenda haji yule, sijui aliyemwambia mwenzake amrekodi, yani asema fulus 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 fulus. Hii tunasema ni acting, kama alimwambia mtu chukua video nifanye hii istihza hata fil ibada wal iyadhu billah. Yani wewe umekosa kitu cha kuomba, waomba fulus kule. Lakini ndizo fikra za wengi katika sisi kwamba twaona mtu kufaulu ni kupata fulusi, hata akiwa atarudi huku, haya umepata fulusi zako, lakini imani huna chochote, wewe ni mushriki, hutoki kwenye mizimu. Wewe huoni kwamba hiyo ni athar mbaya, wewe na mwisho wako uelekea kubaya, waliyadhu billah. Umuombe Allah akupatie imani sahihi, akupatie aqida iliyosalimika, wewe waomba miji pesa tu. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, wa huwa yuaddid lana madhahir wa athar rahmatillahi azza wa jalla. Ibn al-Qayyim anataja sampuli na athari za rahma za Allah juu yetu. Nasema rahimahullah ta'ala katika Madariju Salikin, fanzur ila ma fi alwujudi min athari rahmatillahi alkhassa wal amma. Angalia, nyanyua macho yako uangalie kati ya vitu vilioko kwenye ulimwengu miongoni mwa athari za rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, athari za rahma ambazo ni za khasa kwa Waislamu na athari ambazo ni za amma kwa viumbe vyote. Anaanza kutaja moja moja baada ya rahma. Fabirahmatihi, ni kwa kupitia rahma yake Allah jalla wa ala, arsala ilaina rasulahu sallallahu alaihi wasallam, wa hadha min a'zami rahmatillahi jalla wa ala. Rahma ya kwanza kabisa ni rahma ya kutumilizwa Mtume alayhi salatu wassalam, rahma adhima jiddan. Tasawwar, hebu fikiria leo kwamba mtume hakutumwa. Leta taswira kwamba mtume hakutumilizwa, ungelikuwa uko wapi wewe sahihi? Aina kunta al'an, ungelikuwa wapi? Kwa kupitia yeye Allah subhanahu wa ta'ala akajali sababu kwa wewe Muislamu. Huu Uislamu ungelifikia vipi Mombasa huko? Naam, ahibati alkiram, katika rahma kubwa ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzitaja neema zake kwa Waislamu katika aya nafikiri mbili, moja katika suratul Jumaa na aya nyingine katika sura nyingine, laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Na katika suratul Jumaa kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Kwa hivyo ni katika rahma ya Allah kututumiliza sisi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ndiyo maana kwa kuwa Mtume Muhammad ana haki kubwa sana kwetu sisi, haki kubwa sana kwa umma wake. Ndio maana watu wakaandika Huququl Mustafa, Al-Qadhi Iyadh Al-Yahsubi rahimahullah. Mtume ana haki kwetu sisi kwa sababu kazi kubwa ameifanya mpaka leo kwa wewe ingia msikitini kuswali, haki kubwa sana. Kadhalika anasema fabirahmatihi arsala ilaina rasulahu sallallahu alaihi wasallam wa anzala alaina kitabah. Wahi ndiye wenye kutupatia mwongozo namna ya kuabudu, namna ya kuishi. Na wahi ni sampuli mbili, kuna wahyun matluun ambao ni Quran ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au alwahyu aljali, na kuna alwahyu alkhafi ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahi ni mbili, sunna na kitabu Allah jalla wa ala. Wa anzala alaina kitaba wa allamana min aljahala, akatufundisha kutokamana tulikuwa ni wajinga sisi. Sisi tulisifiwa ni umma ummia, umma ambao haujui kuandika, haujui kusoma, lakini imeondoka hii sifa kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia yeye akatufundisha tukajua kuandika, Tukajua kusoma na tukaweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadana min adh-dhalala, na akatuongoza kutokamana na upotevu. Wa birahmatihi, endelea Ibn al-Qayyim anasema, na kutokamana rahma yake, wadaa ar-rahmata baina ibadihi, ameweka huruma kati ya waja wake, liyatarahamu biha, ili wapate kuhurumiana. Wewe unaje kama ingelikuwa hakuna kuhurumiana sisi? Allah katia ghilza na jafaa ndani ya nyoyo yetu, kawa summun bukmun, kama jabali, kama chuma, hakuna kuhurumiana. Tungelikuwa watu katana. Wewe angalia leo katika rahma iko, angalia watu wanavochinjana kama nyama buchari huko, na rahma iko hiyo. Je, kungelikuwa hakuna huruma? Na ndio maana Allah, Mtume ametuhusia sisi tuhurumiane baina yetu sisi ili tupate rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa, wahurumieni walioko katika ardhi. Na wa kwanza wa kuhurumiwa ni wale mudhnibina, wale usat, wale ambao kwamba sisi tunawahesabu pengine wamepotea katika njia ya sawa, hawako msikitini, hawaingii. Hawa wataka kuhurumiwa kisawasawa, si kuwataja na kuwaishiria kwa vidole, kwa kuwataja kwa ubaya. Wale wanahitaji huruma, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na huruma na wenye mausat. Mtume hakuwa na jafaa kwa wale mausat. Leo sisi maduati tunachangia sana sisi, waliyadhu billah, kwa hawa ndugu zetu mabarobaro, Waislamu wenzetu, vijana, kuchangia kwamba wakimbie kwenye misikiti, kwa sababu uslubu wetu sisi katika kuamiliana na wao si uslubu wa kisawasawa, ni uslubu ambao ni kuwabeza na kuwatweza. Alikuja barobaro kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia ya Rasulullah, idhan li bizina, niruhusu ya Rasulullah, nitaka kuzini, nataka kuzini mimi, mambo yote nitafanya, lakini hili tu nitaka unipe ruhusa. Hebu niambie wewe, mtu aje akwambie wewe, aje amwambie shekhe maneno hayo, atafanya nini? Pengine anaweza kumkata mbao. Kwa nini unaambia mimi maneno hayo? Lakini angalia, Mtume anatufundisha kuwa na huruma na wale mauswat. Anataka kumfundisha ili awache na hiyo fikra itoke katika akili yake. Amwambia, waridhia wewe baba yako mama yako afanywe hivyo? Wewe wataka kuzini na watu, uko tayari wewe mama yako afanyiwe, ukhti yako, dada yako? Kila akiulizwa mimi siridhi. Sasa wewe huridhii wa kwako, kwa nini waridhia wa watu? Na ni kipimo kiasi kizuri sana ataka Muislamu akipime nafsi yake, kwamba lolote baya utakalo kutaka kumfanyia mwenzako, jiweke wewe kwamba sasa mimi ndo unafanyiwa. Jiweke position kwamba sasa mimi nafanyiwa. Jambo lolote baya unavyomfanyia mwenzako, sasa jiweke kwamba mimi nafanyiwa, sasa reaction gani utachukua? Hivyo ndivyo ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa na huruma na wale mudhnibin. Akasema rahimahullah ta'ala, wakadhalika baina sairi anwa'i alhayawan wa birahmatihi khuliqatil janna, kwa rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala akaiumba na janna. Kwani hivi sisi ni lazima Allah atulipe? Swali, Allah ana lazima kutulipa sisi almuhsinin? We ihsani ngapi Allah ametufanyia hapa duniani? Ni kwamba ni sisi tumlipe yeye ihsani zake alizotuzifanya, na hatuwezi kumlipa. Hiyo pumzi uivutayo wewe, macho yako hayo, ukihesabu neema moja baada ya moja, neema baada ya moja, ni wewe ulipe ama ni yeye akulipe? Ni sisi kulipa. Lakini ni katika rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala, jumla ya rahma alizotupa hapa, katuumbia na janna ambayo huko ndani kuna neema ambazo kwamba hujawahi hata kuziona wewe, hata kuzisikia. Badala ya neema alizokupa kuna na neema nyingine ambayo ndiyo neema hakikia, darun naim. Anasema wa birahmatihi khuliqatil janna wa umirat bi ahliha, Allah akaiimarisha janna kwa wale watu watakaoingia janna. Kila kitu kikawekwa, kile amewekewa nani? Tumewekewa sisi. Zile neema ziliomo ndani janna zote tumeandaliwa sisi waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taba aishuhum fiha, na maisha yake kule ndani ni maisha mazuri, maisha mazuri. Mpaka mwisho wa maneno yake rahimahullahu ta'ala. Ayuha almu'minun, Muislamu kukata tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala ni sampuli mbili. Kuna mtu kukata tamaa na rahma za dunia, kuna na mtu kukata tamaa na rahma za akhira. Alyasu min rahmatillahi azza wa jalla fi dunya au ad-dunyawiyya au al-ukhrawiyya. Na zote hizi mbili katika Qur'ani zimetajwa. Zote hizi mbili zimetajwa kwamba Muislamu, mwanadamu mara nyingine anakata tamaa na rahma za duniani na vile vile mara nyingine anakata tamaa na rahma za Allah akhira. Na zote hizi mbili hufai wewe Muislamu. Katika mfano wa kwanza ambao ni alqunutu min rahmatillahi azza wa jalla dunyawiya, zimetajwa aya nyingi katika Qur'ani. Allah azza wa jalla anasema, wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun. Hii ndiyo sifa ya mwanadamu. Mwanadamu ana sifa zake za maajabu, ndio ulama wakatunga musannafat katika kupekua pekua kwenye Qur'ani sifa za mwanadamu katika Qur'ani. Sifa nyingi Allah amemsifu mwanadamu. Mwanadamu ni innahu kana dhaluman jahula, kana wa kana al-insanu ajula, sijui sifa nyingi. Na Muislamu yatakikana hichi kitabu akisome ajijue kwamba mimi kumbe nina taksiri kadha wa kadha, mimi Allah amenisifu nina tabia ya kuwa na pupa na haraka. Sifa ya mwanadamu. Mwanadamu amesifiwa kwamba ni dhalum, ni mwingi wa kujidhulumu nafsi yake, ni mjinga. Muislamu ni jahil, mwanadamu ni jahil. Na sifa nyingi zimekusanywa katika vitabu, baadhi ya vitabu katika kudondoa zile sifa Allah amemsifu mwanadamu. Ni katika sifa alionayo mwanadamu ni hii aya Allah subhanahu wa ta'ala, na ameelezea aya nyingi kwa siyaki na matamshi tofauti tofauti. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha adhaqna an-nasa rahmatan, tunapomuonjesha mwanadamu au wanadamu watu rahma, mambo mazuri, mambo ya kufurahisha, afya, mali, farihu biha, huwa wakifurahi. Utaona mambo yako yakienda vizuri, utamwona mtu na furaha, cheka peke yake barabarani. Kumbe nini? Kumbe kuna dili ile siku amepata, amefunga dili ya masaa mawili matatu, ampata 100,000 200,000, furaha. Baada ya wiki mbili wiki tatu, utamwona mtu hazin kama kuku aliyenyeshewa maji. Shekhe wamuuliza, una nini bwana? Tuache shekhe bwana, sina raha bwana. Kwa nini? Kwambia bwana, biashara nadaiwa kope si zangu hizi. Wiki moja alikuwa na chake, kisha hakadha. Mwanadamu ndivyo alivyo, na si aibu eh? Hii ni sifa yake, Allah amekuumba wewe hivyo. Ukipata kheri wafurahi, wa in tusibhum sayyi'ah, anapofikwa na jambo baya, bima qaddamat aydihim, na ile jambo baya si kwamba umefanyiwa ni dhulma, umechuma wewe mwenyewe ukalipwa. Ulifanya hivi, Allah akakupatia mtihani mdogo tu. Idha hum yaqnatun, wanapofikiwa na hilo basi hukata tamaa. Qunut, tunazungumzia masala al-qunut min rahmatillah. Kwa hivyo hii ni al-qunut min rahmatillah ad-dunyawiyya, kukata tamaa juu ya rahma za Allah katika mambo ya kilimwengu. Anasema al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika tafsir, hadha inkarun ala al-insan min haythu huwa illa man asamahu Allah wa waffaqahu fa inna al-insana idha asabathu ni'matun batar wa idha asabathu shiddatun qanata wa ais an yahsula lahu ba'da dhalika khairun bilkulliyya. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anasema alipokuwa akitafsiri aya, anasema katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anamkemea mwanadamu kwa hii tabia aliyonayo, kwa kuwa yeye binadamu, isipokuwa yule ambaye Allah amemuhifadhi. Lakini wengi katika wanadamu wana tabia hii. Tabia gani? Anasema fa innal insana idha asabathu ni'ma, mwanadamu akipata neema, jambo zuri, batara, hufanya kibri, ujinaki. Akiwa ameona mambo mazuri basi ataanza kufanya kiburi. Wa idha asabathu shidda, akifikwa na jambo zito, tabu, shaka, qanata wa ais, Waanza kukata tamaa, an yahsula lahu ba'da dhalika khairun bilkulliya, bana mimi sitopata tena khairi, basi ndio mwisho wangu, sitopata tena khairi nyingine. Hivi ndivyo hali ya mwanadamu. Na hapa Allah ameitaja fi siyaqi dhammi, hii inakejeliwa hii sifa, si sifa nzuri muislamu kuwa na sifa kama hii. Hii ni alqunut min rahmatillah ad-dunyawiyya. Amma alqunut min rahmatillah ad-diniyya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Qul ya ibadiy alladhina asrafu, sema uambie wale waja wangu. Wa hadhihi idafatu tashrif, Allah amewaita wale ambao kwamba asrafu ala anfusihim, wamekeuka mipaka katika kufanya madhambi na kujidhulumu nafsi zao. Mtu kweli huwa amevuka mipaka katika kujidhulumu nafsi yake, afanya israfu. Unajua maana israfu eh? Israfu ni mubalagha wa hali ya juu, kwamba huyu bwana amevuka kwenye ile boundary. Kisha Allah muita ni ibadi, mja wangu. Wala sivyo walivyosema baadhi ya watu siku za nyuma, ibadi si ibadi wote, ni ibadi fulani hao eh? Sio yoyote huyo, ibadi yoyote huyo ni waja fulani hao. Ni wapi hao? Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Nafikiri tunafahamu mazungumzo yalikuwa miaka ya mwaka jana, mwaka juzi. Kwa hivyo yule mudhnib, yule asi aliyefanya madhambi ataka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu haingii hapa, kama wanavyosema baadhi ya watu, waliyadhu billah, waliyadhu billah, taqawulu ala Allah bighairi ilm wa an taqulu ala Allah bighairi ilm. Subhanallah. Hapa Allah anawaita wale alladhina asrafu ala anfusihim, awaambia ni ibadi, ni waja wangu hawa. Tena idhafatu tashrif, amewatukuza sana. La taqnatu min rahmatillahi, muzikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehi madhambi yote. Hakuna dhambi ambalo Allah hasamehi. Maadamu uko duniani, mazilta fi qaidi alhaya, una fursa ya kurudi kwa Allah. Allah yuko tayari time yoyote. Waman yamna'uka bainaka wa baina tauba, kitu gani kitakachokuzuia wewe baina ya wewe na tauba? Hakuna kitu, ila ukiwa umekufa wa anta mushrik billahi azza wa jalla, umekufa na shirk billahi azza wa jalla, wal iyadhu billah. Sasa hapo huna tamaa ya kupata msamaha kwa sababu umekufa hali ya kuwa wewe ni mushrik. Anasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala kuhusu hii aya, qul ya ibadi alladhina asrafu, anasema hadhihi alayatu alkarima da'watun li jami'i alusat, huu ni ulinganizi kwa watu wote ambao ni mausat. Kila ambaye ni asi, Allah anakuita katika hii aya. Min alkafarati wa ghairihim, ni sawa wakiwa makafiri na wasiokuwa makafiri. Tasawara Ibn Kathiri basi huwa alikuwa haifahamu hii aya, alikuwa haifahamu hii aya kulingamana na maneno yaliyosema yule bwana. Anasema Allah, huu ni ulinganizi kwa wale wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala wote, ni sawa wakiwa makafiri, ni sawa wakiwa si makafiri Waislamu. Ila taubati wal inaba, wakimbilie tauba, wataki msamaha na warudi kwa Allah jalla wa ala. Wa ikhbarun, na Allah anatupa habari bi anna Allah ta'ala yaghfiru dhunuba jamia, kwamba Allah anasamehi madhambi yote, liman taba minha, kwa yule atakaye anayetubia kutokamana na madhambi hayo, warajaa anha, na akaachana nayo, wa in kanat mahma kanat, na yafike madhambi daraja yatakavyofika, lakini ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yuko tayari kukupokea. Ahibati alkiram, ni nini hukmu ya Muislamu kukata tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala? Hukmu ya Muislamu kukata tamaa na rahma za Allah ni muharram, bal kabiratun min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa na ni haramu. Waqad dalla ala dhalika ayatun kathira, dalili zimekuja nyingi katika Qur'ani na Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Ibn Abbas anasema rauhullah ay rahmatullah, hakika hakuna anayekata tamaa na rahma za Allah isipokuwa kafiri. Qad yaisu min alakhirati kama yaisa alkuffaru min ashabil qubur, Kwa hivyo sifa ya kukata tamaa ni sifa ya asiyekuwa Muislamu. Sasa ikiwa sifa hii si sifa ya Muislamu, yafaa Muislamu ajisifu nayo? Bila shaka ni haramu Muislamu kujipamba na sifa hii. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yaqnatu min rahmati rabbih illa adh-dhallun, hakuna anayekata tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wale wapotevu. Anasema Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, hadhihi al-aya, aya hii tuliyosoma, waman yaqnatu min rahmatihi illa adh-dhallun, hadhihi al-ayatu fi haqqi at-taibina, hii aya inazungumzia wale wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fiha nahyun 'anil qunuti min rahmatillahi ta'ala, hapa Allah anatukataza tusikate tamaa na rahma yake. Fala yahillu li ahadin, si halali kwa yoyote, an yaqnata min rahmatillah, kukata tamaa na rahma za Allah. Wa in adhumat dhunubuhu, hatta yatakavyokuwa madhambi yake ni makubwa kiasi gani. Wala an yuqannita an-nasa min rahmatillah, hufai kukata tamaa wewe wala hufai kumkatisha tamaa mwenzako. Leo kuna watu wamekata tamaa wao na huwakatisha na wengine. Nasikia watu wameangamia, watu sijui hivi, si tumeangamia sisi? Hatukuangamia sisi, uliangamia wewe. Mbona unataka kutuangamiza bwana? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qala halaka an-nas fahuwa ahlakuhum au fahuwa ahlakahum, yule atakayesema watu wameangamia, yeye ndiye aliyeangamia ama yeye ndiye anayewaapiza kuangamia. Allah anatulingania wewe, wasema watu wameangamia. Wameangamia wapi Sheikh? Hatujaangamia. Ma zala alkhair mawjud na babu tauba maftuha. Ahibati alkiram, jambo la kukata tamaa ni kabira min kabairi dhunub. Ametaja al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala katika kitabu Al-Kabair, akalitaja hili moja wapo katika madhambi makubwa ni alqunutu min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Ibn Hajar al-Haytami ametaja kwamba ni katika kabairu dhunub, na kadhalika Al-Hafidh Al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman ametaja athar au athari ya Ibn Abbas na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma kwamba wamesema katika kutaja yale madhambi makubwa, anasema al-kabair ni katika madhambi makubwa al-ishraku billah, la kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal amnu min makrillah, na mtu kumakinika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujimakini na adhabu ya Allah, kumshirikisha Allah na kujimakini na adhabu ya Allah, wal qunutu min rahmatillah, na muislamu kukata tamaa na rahma ya Allah ni katika kabairu dhunub. Haya ni maneno ya sahabi Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud, anatuhisabia kabair ashirk billah, al-amnu min makrillah, wal qunutu min rahmatillah. Kwa hivyo muislamu anatakiwa awe na tahadhari katika maisha yake kukata tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, au vile vile kuwakatisha tamaa waislamu wenzako. Hadha dhanbun adhim yajibu ala almuslimi an yabta'ida anhu qadra almustata'. ولعل في هذه كفاية. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.